Kwa wale ambao nitawaregesha katika kitabu cha Biblia, mambo ya Sodoma na Gomora, vile ambavyo hawa watu waliweza kuangamizwa na Mwenyezi Mungu kwa kuenda kinyume na dini, kuenda kinyume na maadili. Kwa wanaosoma Biblia, kumbuka leo nimebeba Kurani na Biblia ndani ya hii bunge ili iwe kielelezo, tusiongozwe na sheria za binadamu ambazo haziwezi shinda sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa wale wanaosoma Biblia, waumini, wale ambao wanaamini mambo ya Mwenyezi Mungu, Biblia iko wazi kabisa. Biblia inazungumzia mambo haya ya uchafu katika dini. Leo labda wale hawasomi watapata fursa ya kujua haya maneno Mheshimiwa Spika nayazungumzia. Ukienda katika Walawi 20:13, kitabu cha Biblia Walawi 20:13, Mwenyezi Mungu anasema nini? Katika 20:13 anasema, kama mwanamume yeyote akilala na mwanamume mwenzake kana kwamba ni mwanamke, basi wote wawili ni lazima wauawe, kwani wamefanya jambo lililo chukizo. Watawajibika kwa umwagikaji wa damu yao wenyewe. Naona kuna mheshimiwa anasema nirudie. Nitarudia, maana haya si maandiko yangu, ni maandiko yake Mwenyezi Mungu. Anasema kama mwanaume yeyote akilala na mwanaume mwenzake kana kwamba ni mwanamke, basi wote wawili na ni lazima wauawe. Hatutakubali nchi hii ipotozwe na wazungu walioleta dhulma, wanaotembea katika dunia kuleta dhulma. Wamemaliza Uarabuni, sasa wanaingia bara la Afrika kumaliza bara la Afrika, na wanakuja na neno moja, haki za binadamu. Hakuna haki ya ushoga ya mwanaume kwa mwanaume kupandana. Hakuna haki ya mwanamke na mwanamke kupandana. Hizo si haki za binadamu, hizo ni haki za kishetani. Angalia katika hata vitabu vitakatifu wanasema kulikuwa na Adamu na Hawa, Adam and Eve. Hakuna mahali imeandikwa kulikuwa Adamu na Steve. Iko mahali katika Biblia imeandikwa Adam and Steve? Hata shetani anayemwogopa Mwenyezi Mungu alipoanza kufanya majaribio alimwendea Hawa, alimwendea Eve, hakumwendea Adamu. Shetani mwenyewe anajua hilo halikubaliki. Lakini sisi binadamu tunataka kuanza kujifanya sisi tunaweza kupinga dini ya Mwenyezi Mungu. Sisi leo tunaweza kaa katika moja tutunge sheria ya kupinga, na ifahamike wazi kwa wale ambao hawajui, huwezi badilisha herufi moja katika Biblia wala Korani. Katika katiba unaweza badilisha, lakini katika neno la Mungu huwezi badilisha herufi, huwezi badilisha sentensi. Haya ni maandiko yake Mwenyezi Mungu. Leo vyombo vya habari vinasaidia kueneza uchafu huu. Leo katika madarasa watoto wetu wanafunzwa, vitabu vinachapishwa. Angalieni nchi jirani ya Tanzania, waziri husika wa elimu amepiga marufuku vitabu mbalimbali ambazo zinatumiwa nchini Tanzania kuleta uchafu huo katika nchi hiyo. Wamepiga marufuku. Sisi hapa Kenya ni kusema hayatuhusu demokrasia. Demokrasia gani hiyo? Demokrasia ya kijambazi. Eti leo katika selebasi watoto wetu wanafunzwa eti mama wawili na mtoto, baba wawili na mtoto. Utakuwaje na baba wawili kama hiyo si ushoga na kama hiyo si usagaji? Na mnataka kuchafua watoto wetu ili muangamize kizazi chetu. Mheshimiwa Spika, watu wanaogopa kulizungumzia swala hili kwa sababu watu wengi hususan viongozi wanajua wakimpinga mzungu, wakijaribu kupinga yale ambayo mzungu anasema, mzungu atawanyima visa. Leo nataka niwe mfano, ninyimwe visa leo, kwa sababu mimi Mohamed Ali nitasimama hapa niseme mashoga na wasagaji hatutawaruhusu katika taifa hili. Sisi hatuyuko duniani kutafuta visa. Hatuyuko duniani kutafuta visa ya kuenda Marekani ama kuenda Ulaya ama kuenda mataifa mengine. Tuko hapa duniani kutafuta visa ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Visa ni karatasi tu.
Leo tunatembea dunia hii tukitafuta riziki, lakini hatuombi ya dunia, tunaomba ya kesho. Na ya kesho ni lazima tuyatimize hapa kwa kukataa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutukataza. Vitabu tayari zinaenda, na mimi nataka muangalie majirani wetu. Nimesema Tanzania wamepiga marufuku. Angalieni rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametia sahihi. Amesema kama mnaleta hii kama chambo cha kututega ili mtupe msaada na tukufe na njaa, na ni heri tufe na njaa badali ya kukubali ushoga na